Tafuta ni wapi wananunua. Kama mwaka huu kuna kampuni moja iko pale hapa nini hapa Mji Mwema kwenye pacha ya kwenda nani pale, walichukua maparachichi yangu, nilikaa kama miezi 4 sijalipa. Sasa mimi sina kikundi. Sasa utakapofika msimu, sijui ni wafuate ofisini au nafanyaje, kwa sababu hata hawa ambao ni wawakilishi ambao mmewapa mafunzo wako kwenye kikundi. Sasa mimi kama mimi sina kikundi, nitauzaje hilo zao langu? Asante.
La kwanza, tulianzisha vikundi na mimi ndio mwasisi wa vikundi kwenye mkoa huu. Mimi cheo kingine ni mratibu wa mtandao wa wakulima wa parachichi mkoa wa Njombe. Na kama kuna mtu alihamasisha maparachichi kunizidi mimi, muoneshe. Mimi ndio nimewafundisha mpaka kina Nemesi. Tena nimemfundisha kwa kumbembeleza, kwa kumuhonga. Mimi ndio nimepeleka matunda Iringa, Songea, Mbinga na maeneo mengine. Vikundi tulivianzisha ili tukusanyike kwa pamoja, elimu itufikie kwa urahisi. Hatukuanzisha vikundi ili vinyanyase wakulima. Mimi najiuliza, anasema ukiuza kupitia kikundi kuna asilimia unakatwa. Hiyo asilimia mnayokatwa, kuna shule inajengwa na kikundi hapo? Hiyo asilimia inakwenda wapi? Au mnajenga matumbo ya watu? Matunda yako umelima kwenye shamba lako, unakatwa asilimia. Hiyo asilimia sikatai kuikata, lakini muwe na kitu ambacho mmekubaliana kwamba tunakata shilingi 50 kwenye mauzo ya matunda kutoka kwa watu fulani. Hii shilingi 50 malengo yetu ni haya. Sio nyinyi mnakataga tu, mnakataga tu. Lakini pia muwe mnasoma mapato na matumizi kwamba mwaka huu tumekata shilingi 100 100, tumepata milioni 3 ziko kwenye account, payslip hii hapa. Ili nyinyi mwikeleka uchangi hii ni mwichangile, yani mnachanga hela ziwe za nini? Lazima muwe na malengo. Kama mnataka kujenga ofisi, mnataka kujenga godown la kukusanyia matunda, mnataka kujenga, mnataka kununua pikipiki ya kikundi ili bwana shamba ili awe anazunguka kuhudumia wakulima, lazima muwe na malengo. Msikate pesa ambayo hamjui cha kutumia, na wanaokatwa hawajui pesa itakwenda wapi. Rafiki yangu hapa.